Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nukta zote za mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma bana, naye pia ameamua kuingilia kati haya masuala ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada ya Rayvanny kuwa ametoa kauli ya kwamba sababu iliyopelekea yeye kuachana na mwanadada Paula ni baada ya kugundua kwamba Paula ametembea na kakake wa kimziki, kakake ambaye anamheshimu sana, na watu wakasema kwamba kakake wa kimziki sio mtu mwingine kwa sababu mtu ambaye kwa haraka haraka ambaye ni kakake na Rayvanny wa kimziki hawezi kuwa mtu tofauti na Diamond Platnumz, kwa sababu ndio mtu ambaye ameishi naye pale Wasafi, lakini pia ni mtu ambaye anamheshimu kama ambavyo alikuwa anasema kwamba umetembea na kakangu ambaye nilikuwa namheshimu sana. Kwa haraka haraka kakake kimziki si mwingine ila ni Diamond Platnumz. Sasa Ustaz Juma na Msoma kikweli hicho kitu kimemkwaza na akaja akamvaa mwadada Zuchu, lakini pia akamvaa mwadada Paula na Kajala Masanja pamoja na Diamond Platnumz kwamba jamani, hicho kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika sio kizuri, kwa sababu kipindi hicho Diamond alikuwa anatembea na Zuchu. Zuchu ni mwanamke ambaye mara nyingi Ustaz Juma na Msoma amekuwa akimwambia kwamba wewe unachokifanya utakuja kupotea, unachokifanya utakuja kupotezwa, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye anapenda sana wanawake na wewe utapotea. Bora ungefocus na muziki tu na sio mambo ya mahusiano, kwa sababu Diamond anachokifanya atakuja kukudhalilisha na atakuacha mchana kweupe. Lakini pia akagusia kwamba kipindi hicho Paula alikuwa na urafiki sana na Zuchu ambaye yeye anamtaga Zuchu Kilanga. Zuchu pamoja na Paula walikuwa ni marafiki sana, walikuwa ni marafiki mno. Mara nyingi tulikuwa tunamuona sometime Paula anafunga safari kwenda kwa Zuchu, lakini kumbe ilikuwa ni target za kuweza kukutana na Mondi. Wengine wanasema kwamba Zuchu huenda siku moja Zuchu alikuwa hayupo, alafu Paula akawa amefunga safari kwenda kwa Zuchu akamkuta Diamond katulia pale. Huenda ndo mwanzo wa Zuchu kwanza Paula kutembea na Diamond Platnumz, kwa sababu ilikuwaje kuwaje kwanza? Yaani Zuchu kwa nini hata nani Paula kwa nini hata kuwa na hofu ya kwamba da sasa mimi natembea na Rayvanny ambaye pia ni msanii kutoka WCB, lakini pia Zuchu ni rafiki yangu, kwa nini nitembee naye Diamond wakati hao wote hao wakija kujua itakuwa ni baraa? Lakini bado mtoto akaamua kujiachia akatembea na Diamond Platnumz. Sasa Ustaz Juma na Msoma kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo video, hebu tumsikilize kwanza hapo, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya mwamba huyu kuwa amezungumza haya maneno mazito kweli kweli.
Paula, nafikiri umemsikia vizuri Rayvanny alichokizungumza na alichokisema kwamba Paula alitoka na kakaangu kimapenzi. Yaani Paula alitoka kimapenzi na kaka yake Rayvanny wa kimziki. Na tukisema kaka yake Rayvanny ni tunamfahamu ni Dynamo, hakuna mwingine. Kwa ina maana wewe ulikuwa ukiwa na Rayvanny afu ukatoka na Dynamo. Kipindi hicho Dynamo anatoka na Chukiranga, alafu wewe kipindi hicho ukionekana upo na Chukiranga mkijifanya ni marafiki, kumbe wachukuliwa na Dynamo huko wachukuliwa na Rayvanny. Utachezewa sana. Ndio maana siku zote nasema mziki, kuwa mwanamuziki au kuwa msanii sio lazima ujipambe na tabia mbaya. Sio lazima uonekane unavuta unga, sio lazima uonekane unavuta bangi, sio lazima uonekane unakunywa sana pombe, sio lazima uonekane uko na mademu ovyo. Kwani huwezi ukafanya mziki, ukafanya sanaa yako ukijiepusha na mambo ya kipumbavu kama hayo? Dynamo, nasema na wewe. Na ndio maana umeshuka kimziki. Na ndio maana umepotea, kwa sababu huna adabu kwa watoto wa kike, huwaheshimu watoto wa kike. Umeona mara umcheze huyu, mara umcheze huyu. Hivi kwa mfano mdogo wako angekuwa anachezewa hivyo. Yaani una mdogo wako hasa tumbo moja, baba moja, mama moja, achezewa hivyo ungejisikia raha sana kweli? Wachezee watoto wa kike. Wewe unajifanya wewe ni mwanamuziki. Lakini sasa malipo yake hapa hapa Mungu. Mungu kakuadhibu kwa kukushusha kimziki. Sasa hivi hujulikani kokote, husemi popote. Sasa hivi unatafuta maskendo ya ajabu mpaka utafanya mambo ya ajabu ili mradi tu uzungumziwe. Ndio hivyo. Kumbe na maana Paula aliachwa na Rayvanny kwa sababu katoka na kakake kimziki. Kumbe Rayvanny alikuacha kwa sababu umetoka na ndugu yake, kaka yake kimziki. Na kaka yake kimziki tunafahamu Dynamo, hakuna mwingine. Ukijifanya ni rafiki yake na Chukiranga, Chukiranga atoka na Dynamo, wewe unatoka na Rayvanny, Kumbe bado unapigwa huku na huku, huku na huku, huku unatoa utamu na huku unatoa utamu. Hakuna mtu anayekubali upumbavu kama huo. Ukiwa na mtu katika mahusiano, baki nje ya kuu. Usipende mara uwe na huyu mara uwe na huyu. Huna. Lakini sasa ndio hiyo, si ndio biashara ama sijui mimi mambo yanachukia sana kusema kweli. Mamind sana.
Kama kuangalia Ustaz Juma na Msoma unaona analalamika kweli kweli, na siku nyingi waga yeye matukio kama haya yakitokea anakaga chini kwanza, anatafakari, alafu baadaye anakuja anachukua video, anarekodi, anakuja kuposti kwa taarifu watu mambo ambayo sio mazuri na mambo ambayo hayapendi. Anasema Dynamo anasema kwamba Dynamo unahusika kuvunja penzi la Rayvanny pamoja na Paula. Yeye ndio kitu ambacho amekiamini kwamba mtu ambaye amehusika kuvunja penzi la Rayvanny pamoja na Paula ni Diamond Platnumz, kwa sababu huenda Rayvanny asingejua kwamba Paula katembea na Diamond ambaye yeye anamuita kakake kimziki, japokuwa kumtaja jina. Huenda mpaka leo hii wangekuwa pamoja, ila mapenzi yalipungua sasa baada ya kugundua kwamba Rayvanny pisi yake ambayo ni Paula imechukuliwa na kaka yake wa kimziki ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa Rayvanny kwa hasira akaamua kumwacha Paula. Lakini sasa unaambiwa pia nani, nakumbuka hata Harmonize ashakuelezea kwamba yeye sababu iliyopelekea akaachana na Wolper ni baada ya Wolper kuwa amemtaka Diamond Platnumz. Wolper akaanza kujipendekeza, akawa amekunywa pombe, akamwambia kwamba unajua mimi Diamond nataka nikuzalie mtoto wa kiume. Nataka nikuzalie mtoto wa kiume. Mimi nipo kwa Harmonize ili tu niweze kukupata wewe. Lakini kipindi kile Harmonize alikuwa ni msanii wa WCB, lakini Diamond pia alikuwa anampenda sana Harmonize na alikuwa anapenda kapo yao jinsi ilivyokuwa. Akamwambia kwamba siwezi, ikabidi Diamond amwambie Harmonize kwamba yese mwanangu, mwanamke wako Wolper ananitaka, sasa nakuwa sio shikaji, umeona. Kwa hicho kitu kikapelekea Harmonize kuachana na Wolper. Lakini sasa pia sasa hapa wanajiuliza watu kwa nini Diamond asingemwambia kama ni Paula mwenyewe alimtaka Diamond, basi angemwambia Rayvanny kwamba wewe mtoto wako pisi yako mbona inanifuatilia sana, inanitaka. Kwa hiyo maana yake hapo kidogo ingesaidia, wangeachana kishikaji tu. Wasema sasa wewe unafuatilia swala gani hili kweli ushafulia? Wasema brother ustazi tunakuheshimu sana Kenya. Ustazi mambo ya kitoto sana, mbona wenzako wakina Chief Kiumbe wako kimya sana, wala haongei kitu japo akawasaidia wasanii kibao, lakini yupo kimya. Wewe kila siku mdomo na watoto wadogo, achana nazo mzee baba, wewe ni mtu mzima. Wasema sasa wewe ni mzee, usingesikia hayo tungejua kama haupo mjini, ila mzee ukubali au ukatae, bila kumzungumzia Dynamo ambao unamuita wewe Dynamo, tusingekujua kama tusingekujua Diamond kakurudisha mjini, ulikuwa umeshapotea mchoko wewe. Wasema wewe baba nilikumiss kweli kweli, mbona hadi wewe wasema huyo Zuchu Kilanga ndio nani jamani, mbona mimi simuelewi? Mbona wewe ulimtaka sana huyo Dynamo na akakuacha? Wewe ni mpuuzi, kila siku Dynamo Dynamo. Wasema ovyo sana, hayakuhusu, wewe ni mtu mzima, lakini kama bwege tu hauna akili vizuri. Alafu wakawa wanamuonea Harmonize, usikute walimtungia uongo, yani Paula mtoto mbaya yule, kanaweza kufanya chochote ili mradi kakapate hela. Yani ile familia wanaendekeza tamaa mbele na watakuja kudinywa na wote. Wasi kwamba unachojua ni kupiga mimba, ila ukweli mziki hakuna. Mr. Mwanya tunakuomba uje umkazie huyu mwamba. Wasema kwa hiyo mtoto wa mwenzio unamuita Chukilanga. Wasema kuanzia leo hauna heshima kwangu tena, kwani wewe ulimshikia mikono, ulimshikia miguu Zuchu. How sure you, acha mambo ya kitoto, wewe ni mwanaume mzima lakini una akili za kitoto. Akamwone daktari utibu minyoo kwanza. Ustaz Juma, heshima yako umevunja mwenyewe, sura kama buti la mgambo, mpuuzi wewe. Wasema napenda unavyomuita Zuchu, asema utakufa kinywa wazi. Unajuaje ni Dynamo kwa Diamond, kwani yeye ndo kaka yake? Je, kama kuna watu wengine ambao pia ni kaka zake, halafu unakuja kuropoka tu na kusema kwamba Diamond Platnumz ndo katembea na Zuchu, katembea na Paula. Wapi kasema, wapi kamtaja jina hilo? Hebu acheni kusingizia vitu vingine ambavyo sio poa. Mimi sipendi mtu namsingizia vitu ambavyo wala si vya ukweli. Ni bora kuongea vitu ambavyo ni vya ukweli, tutakuelewa kidogo, lakini haya mambo ambayo unazungumza kiukweli mimi sifurahishwi. Unasababisha mambo yaonekane ni ya kijinga sana. E bwana, hayo ni maneno ya waja wakijaribu kumwambia Ustaz Juma na Msoma apunguze mdomo mdomo.